Good morning, good morning my good people. How are you? Mmeamka aje? Kwanza before niseme lolote ama chochote, nawapongeza sana. Acha tu niwapongeze kabisa kwa kazi yenye tulifanya jana. Tulifanya kazi nzuri, ile pesa tulichanga, kila mtu kile chenye alitoa. Acha Mungu arudishe zaidi ya kile ambacho mlitoa. Pia mimi nilichanga kile kidogo nilikuwa nacho nikapeana. Kaambia tu Mungu acha kiende kifanye mambo mema. So kwa wale wote ambao walijitolea, wakaingia kwa mifuko yao, wakatoa pesa, wakachanga kwa ajili ya safari ya kwenda pale Lamu kumtafuta OCS mahali amejificha ili aweze kutuambia mahali Senior Dave hako. Congratulations and thank you so much. Mbarikiwe na mbarikiwe kabisa na Mungu awazidizie. Kwanza kabisa nawaomba mniwekee like hapo. Kama huja subscribe, subscribe tu, finya hapo kwa subscribe na you can also share this video. Sasa mambo yanaenda vizuri, naona vile mambo yanaenda, naona vile ofisa wa IPOA anatusaidia. Hata kama mwanzo wengine walikuwa wanasema huyu ofisa huyu ni mkora, lakini tukaweka imani after Senior Dave amemleta kwa kamera, tukaongea hapo, akaulizwa maswali, tukaona kweli huyu ni mtu anayeweza kutusaidia. Na vile vile kila mtu anaona, mnaona tu vile anatusaidia. Kama hapo jana alitusaidia, aliongea vizuri, alienda tu, sijawahi ona mtu mjasiri kama yeye, very brave. Na akili zake ni very sharp. Anaenda tu direct to the point. Akaambia tu direct bibi ya OCS, akamwambia tu everything direct to the point. Here hapa sisi tuko kuinvestigate your husband. Akamwambia kila ambacho amefanya na akamwambia you must cooperate. Na tukaona matokeo ni mazuri. Na ni mtu na akili zake, unajua si watu wote wangefikiria vile alifikiria. Wengine hata hawangefikiria wafike hapo. Angeacha tu, si unaona hata huyo OCS walikuwa wameanza siasa, wameingia ndani ndani na bibi yake, na hata bibi afikiria aliambiwa afanye nini. Haya, ofisa wa IPOA akapiga hesabu haraka. Huyu akianza hizi story hizi masaa zinaenda na hatusaidii, na tunataka tu atusaidie. Anamwandikia, anampea soma, uliza mbio mbio, na tukajua kila kitu. Saa hii tunajua kuwa OCS na Senior Dave wako kule Lamu, na tukachanga jana, tukajitolea, hata kama hatukufika kwa kile kiwango ambacho tulikuwa tunahitaji, lakini hata ukipata, unajua unaweza kuwa jana ulitoa chochote kile chote ambacho ulikuwa nacho, na leo Mungu akakubariki. Kama Mungu amekubariki leo pia changa, maana bado tunahitaji pesa mingi. Kile ambacho utapata we changa tu, isikuwa ati jana iliisha, haijaisha. Bado safari ni refu, bado mambo ni mengi, tunahitaji pesa nyingi sana ili tuweze kumwokolea Senior Dave. So isikuwa ati tulimalizia jana ikaisha hivyo, hapana. Chochote kile utapata, we rusha hapo. Tusaidiane ili tuweze kuona mambo yanaenda vizuri. Na nawashukuru sana kwa wale ambao mnaendelea kunisubscribe. Pia msichoke, continue subscribing, continue liking, share. Tusaidiane, maana hii mambo pia inahitaji kusaidiana. Na tuzidi kuomba. Naona sasa safari ni refu kutokea Nairobi hadi Lamu. Safari ni refu sana. Na unajua safari pia shetani asiingilie, ndio maana tunasema tuweke maombi kila mtu, kila mtu.
Nikiomba, ukiomba, mwingine akiomba, everything will be okay. Tutashirikiana na hiyo maombi itasaidia. Maana njiani nazo sio mzuri, tuwaombee journey mercies watakapoanza safari hadi watakapofika. Na ni kama tuchunge sana midomo yetu. Kuna wale watu ni kama ni spies wako hapo kwa Senior Dave. Isikuwa ati umetoa tu maneno ukaenda kuambia OCS unakujiwa. Acha hili jambo liwe siri, maana akishajua kuwa anakujiwa pale Lamu atatoroka. Na unajua hiyo pia itakuwa ni kazi ingine, tufike pale Lamu wapate hakuna, waanze tena kuhangaika. Acha tulinyamazie hivyo, iwe sasa sisi ndo tumelijua, ndiposa wakaende wakamkute ili tuweze kujua mahali Senior Dave wako. Maana our point of interest ni kujua mahali Senior Dave hako, ni nini kinaendelea, na kama ako vizuri, ako buheri wa afya. So hao watu hao wenye wako na midomo hapa nje mara ni kutoka hapa nyuma watu walikuwa na mambo. Mtu amesikia tu tunamtafuta Senior Dave, Senior Dave amepotea, naye pia analeta michezo yake ndani, naanza kutudanganya. Ako Mombasa, wengine na viungo vyao, ati ako hapa ndani ya washirikina nyinyi. Na mtukome raundi hii, hatutaki kulisikia lolote kutoka kwenu na hatutawaamini. Maana wengine mtu anatuambia tu ati oh, Senior Dave ako Yala, mto Yala. Sasa hatutawaamini, maana tumejua ukweli kutoka kwa mdomo ya bibi ya OCS direct. Kutoka kwa mdomo wake tumejua kabisa mahali OCS amejificha na mahali alimpeleka Senior Dave. So mambo yenu hatutayaamini kamwe. Hilo kuropokwa kwenu mnaropokwa mara oh, mara nini, mara hili. Sasa hatuwezi waamini. Mara mitume. Sisi tunaomwamini ni Mungu tu. Mambo yenu, ndio maana tukaamua sisi tutaingia kwa maombi, tuzidi kuomba, tuzidi kumwombea Senior Dave hadi siku ambayo atapatikana. Na mnaona safari imeanza, mambo ni mazuri. Tushachanga, tushatoa kile chenye tulikuwa nacho, na ataenda kutafutwa. Na kwenda hapa mbele tutaweza kujua mahali yako na ni nini kinaendelea. Nawaombea mema kwa wale ambao mlitoa, asante sana, na mzidi kubarikiwa. Na msisahau kuniombea pia, kuombea Senior Dave na timu yake yote. Asante sana, nawapenda sana.